The Life of God, uzima wa Mungu. Sasa kuandika uzima wa Mungu. Uzima wa Mungu. Nimesemaje? Yes. Uzima wa Mungu. Waraka kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Yes. Naomba tusome kwa sauti moja kama watu wenye uhai. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Aha, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Mstari wa pili, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana na turudie tena, na ushirika wetu ni pamoja na Baba pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Haya, kuna conversation nasema hapo ya kipekee sana na Mtume Yohana. Najua aliandika kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mpaka waraka wa tatu, na aliandika kitabu cha Yohana Mtakatifu, na aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni Yohana Mtume. Kwa wale ambao mnasoma Biblia, angalau alikuwa ndo mtoto pendwa wa Bwana Yesu, ndiye ambaye alikuwa analala kwa miguu ya Bwana Yesu. Na kuna wakati ambao Yesu alikuwa akizungumza mafumbo, ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda kumuuliza hapo alikuwa anamaanisha nini, alikuwa ni Yohana. Alikuwa ni mtoto pendwa. Na hata Yesu wakati yuko msalabani alimwambia Mariamu, mama, angalia mtoto, na wewe mwana, mwangalie mama yako, pale wakiwa msalabani. So Yohana anazungumzia vitu vya ushirika, anazungumzia vitu vya kina vya ndani vya kiushirika ambavyo amevithibitisha, ameviproof. So anakuja kama shuhuda au shahidi wa macho, the eye witness, shahidi wa macho wa kile ambacho walikiona, walikipapasa. Na anakuja na tafsiri sio ya kibinadamu, na kuna kitu nakizungumza ili kutubeba na sisi, kutusaidia na sisi tupate aina ya uzoefu waliopata na wao pia. Huyu ndo mtu ambaye alipokuwa akihubiri Injili, utawala wakati ule walimshika. Walipomshika waka attempt kumuua kwa kumweka kwenye chombo fulani ambacho kilikuwa kina mafuta, unajua kama mafuta ya kupikia haya, yakiwa yamechemshwa sana. Walienda kumweka mle ndani, lengo ni ili apotelee kwenye yale mafuta. Katika mazingira ya kawaida, ukiingizwa kwenye mafuta ambayo yamechemka kwa namna fulani, ngozi yako inaweza kuharibiwa vibaya na yale mafuta. In fact, wakikuweka kwa muda fulani unaweza kushangaa unatoka na mifupa, unaacha nyama pale. Wakamchukua Yohana, wakamweka kwenye kile chombo, wakamchemsha kwa muda mrefu. Walipomchemsha kwa muda mrefu, wakafungua kifuniko cha kile chombo, akatoka mtu amesimama mzima, hajaathiriwa na mafuta hata asilimia 0.00001, hajaungua, hajapata madhara yote. Wakamtoa, wakasema come on, huyu ni mkosi huyu. Mtu tumemweka kwenye mafuta kwa muda mrefu namna hii, alafu anainuka yuko sawa. Wakasema hiki ni kitu kingine. Wakamchukua wakaenda kumtupia kwenye kisiwa kinaitwa Patmo.
Ndio maana wasomaji wa Biblia wanajua kuna tafsiri za Kiingereza zinamuita John the Divine. John the Divine, Yohana ambaye alikuwa ameuishi uungu. Wanaita John the Divine. Kwa nini muita John the Divine? Ni kwa sababu ya uzoefu aliopata wa kwake na Yesu intimately, wakiushirika na Yesu kwa namna ambavyo mafuta ya kawaida haya ya kupikia hayakuweza kumuunguza. So wakamchukua wakaenda kumtupia kwenye kisiwa cha Patmo. Walipomweka kule kwenye kisiwa cha Patmo, ndo Yesu akaenda kumtokea kule. He was very passionate with Jesus. Alikuwa na shauku fulani sio ya kawaida na Yesu. Yesu ndo akaenda kujifunua kule akiwa yuko peke yake kwenye kisiwa cha Patmo. Leo anakuja kuambia kitu ambacho sio theory. Anakuja kueleza uzoefu aliowahi kupata kwa hichi ambacho nakisema hapa. That is John. Hakuweza kumuua Yohana. Mitume walipata uzoefu wa tofauti sana. Ule uzoefu ulitokana na dhamiri fulani ambazo walikuwa wamezijenga kwenye roho zao kwa habari ya yale ambayo wameyaona, yale ambayo walikuwa wameyaona kwa macho ya nyama, yaliyoletea uzoefu wa tofauti sana kwenye roho zao, mpaka mauti ilishindwa kwa challenge. Paulo walimchukua mahali fulani, wakampiga kwa mawe, wakampiga sana kwa mawe, wakafikiri amekufa. Wanafunzi wake na baadhi ya watu wakamvuruta, Biblia inasema wakamvuruta, wakaenda kumtoa, wakampeleka nje ya mji, wakafikiri amekufa. Sasa wanafunzi wakafikiri amekufa, wenzake wakafikiri amekufa, lakini Paulo akainuka, alafu akawaambia imetupasa kwenda kuhubiri na mji unaofuata. Siku moja Mungu aliniuliza maswali wakati nasoma iko kipengele, akaniambia hivi, ni kwa kanuni gani ya kisayansi ina uwezo wa kumruhusu mtu aliyepigwa kwa mawe siku ya pili akaenda kuhubiri Injili kana kwamba hakupigwa kwa jiwe? Roho Mtakatifu ndo akaanza kuniambia this is the life of God. Huu ndo uzima wa Mungu unapofanya kazi ndani ya mtu. Maana ni uzima usiouawa. Huwezi kuua. Mtumishi wa Mungu Paulo katika skenario nyingine akiwa Mileto, kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Mileto, walikuwa na safari ngumu kuelekea kwa Kaisaria Rumi. Walikuwa na safari ngumu sana. Baadaye wakawa wamepata breakthrough, ilikuwa ni mpenyo kwa sababu almost walikuwa wanakufa, na ni kwa sababu ya uwepo wake na kile ambacho malaika wa Bwana alimwambia usiku, basi wakawa wamepona, wakapata mahali wakaenda kutulia kwenye eneo fulani, kwenye ndani ya kisiwa kuna eneo lilikuwa linaitwa Mileto. Wakiwa pale, kwa sababu ya baridi kali na kwa sababu wametoka baharini, palikuwa na tufani, palikuwa na unajua baharini ni baridi kali kidogo, sawa eh? Walioko ufukweni mwa maziwa tu kuna baridi sio ya kawaida mle. Sasa je, baharini. Kwa hiyo wakapata wenyeji wakawasaidia kupata moto. Kwa hiyo sasa wanakusanya kuni ili wachochee moto, waote moto angalau walete joto kidogo kwenye miili yao, kwa sababu ilikuwa ni baridi kali sana. Akiwa anaweka kuni kwenye moto, kuna nyoka mmoja aina ya viper. Viper ni nyoka anayefanana na magamba ya miti. Yaani akikaa kwenye magamba ya miti huwezi kumuona. Ana kichwa fulani kibaya sana. Ni kama vile ana, yani mabaka yake ni ya tofauti kidogo. Alafu ni mfupi, nyoka mbaya sana, waga anaruka. Anakaaga kwenye miamba pia wakati mwingine. Hawa ndege, mtanisamee mimi waga nafuatilia vitu vingi sana. Kuna ndege waga wanaenda kutengeneza viota kwenye miamba miamba fulani. Sasa anaweza kukaa pale kwenye mwamba, ndege si anafikiri ni mwamba tu. Ndege akitua hivi anamdaka pale pale. Ni nyoka mbaya sana, ana uwezo wa kuruka na kukamata kitu kwa haraka. Kwa wakati anakusanya zile kuni, viper yule nyoka akamsonga kwenye mikono. Na ni mwepesi sana kugonga mtu. Na meno yake yanakaga hivi, ni marefu. Afu yanakaa kama psycho fulani, marefu. Nyoka akamzonga zonga Paulo kwenye mikono yake. Ni mbaya, na wale wenyeji wanamfahamu huyo nyoka. Paulo akamsokota, akamtoa kwenye mikono yake, alafu akamtupia kwenye moto. Wale wenyeji wakasema huyu mtu anamkosa kwa sababu amekwepa kifo, Kule baharini, kwa sababu aliwaelezea namna walivyopata experience ngumu sana baharini. Wakasema huyu mtu ana mkosi, huyu mtu ana mkosi, angalia amepona kule, lakini anakuja kufa hapa. Kwa akawa anahesabu dakika za Paulo kufa, dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, nane, ya tisa, lisaa na nusu. Akasema haijawahi kutokea, kwa sababu viper akimgonga mtu ni dakika chache sana na kufa. Shangani mzima. Walivyoona wakageuza statement, sema no way, hakuna mwanadamu wa kawaida anaweza kuguswa na nyoka kama huyu, alafu akabaki vile vile. Hakuna mwanadamu namna hiyo. Wakajua this is the divine. Ndio maana akasema miungu. Kila wakati kwa Biblia umeona watu wamesema miungu, maana yake nini? This is the divine. Uso wa binadamu tena, kwa sababu binadamu wa kawaida mtu angegongwa angekufa pale pale. Kilichofuata baada ya hapo ni Paulo akaanza kuombea wagonjwa lile eneo, kwa sababu alijua sio mwanadamu wa kawaida, kuna kitu kimetutembelea. Kutoka kwenye ibada ya leo, ninamwamini Mungu kuna kitu kitaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Magonjwa atakapokuona atakukimbia. Uharibifu utakapokuona atakukimbia. Haita kutoka siku tokea siku umelala chini na hauwezi, kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja miaka ya nyuma sana. Na leo miaka ya nyuma hizi nchi zetu zilikuwa zina vita nyingi sana. Vita ya kikabila, palikuwa na vita za kikabila, vita za kugombania mipaka ya nchi na nchi. Pale Uganda pale kutokea na mtu mmoja hivi mtumishi wa Mungu. Sasa wanasema siku moja walitoka sasa kwenye hizi harakati zao hizi za masuala ya vita, wako porini sasa, wako kule wamejificha kule kwa ajili ya kuwakabili maadui zao. Anasema kuna nyoka mmoja mbaya sana. Unajua nyoka wa porini ni wabaya sana. Unakutana na black mamba, na waita nyoka gani hao ambao anaweza kugonga ng'ombe hata 40 kwa wakati mmoja na wakafa wote. Hata sio nafikiri anaitwa black mamba. So naitwa koboko. Kuna nyoka kama hao. Kuna cobra, kuna kina king cobra. Unajua cobra siku hizi nyinyi mnaokaa mjini hamfahamu nyoka walivyo. Siku hizi wameshahama wako mjini. Wanaogopa watu, wameshasogea. We saw snake. Unajua eh? Mimi nimechunga pia ng'ombe. Kuna wakati fulani tukiwa wadogo, kuna nyoka wawili waliokumfukuza kijana mmoja alikuwa anachunga. Wananchi wakawaua, kwenda kuwatazama, sema my good God. Huyu jamaa ukutana naye barabarani wawili. Oh, kuna kitu atakufanya kama una agano na Mungu. So nyoka akamgonga bwana wakiwa kwenye zile harakati. Alipomgonga, uzuri nyoka akisha kugonga lazima mtamuona. Wakamwona aina ya nyoka. Walivyomwona aina ya nyoka wakasema, my brother, umepoteza maisha. Ni afadhali ukimbie nyumbani ukafanya kuaga watu, kwa sababu you die. Ndani ya muda mfupi unakufa. Na wanamfahamu nyoka. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia hivi, listen, sitakufa. Siwezi kufa, yani haiko ndani yangu kuuawa na huyu nyoka. Wakamwambia, hao unafahamu sumu ya huyu nyoka? Akamwambia hawezi kuniua, hawezi kuniua. Hii sumu haiwezi kuniua. Wakamwambia sababu ni nini? Kwa sababu anaambia kimbia nyumbani labda akupe huduma ya kwanza, lakini unakufa. Akamwambia uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Siwezi kufa. Siwezi kufa. Sikiliza, dakika kadhaa mbele mwili ukaanza kuvimba. Miguu ikaanza kuvimba, uso ukaanza kuvimba. Akamwambia si unaona? Ni kweli tunafahamu mambo yenu ya dini hayo, lakini angalia unakufa. Angalia unakufa. Angalia unakufa. Mwili unavimba, ukavimba, ukavimba, inabidi wamrudishe nyumbani. Akaambia siwezi kufa na mtasikia ya kwamba sijafa na niko hai na kesho nitakuwa niko sawa. Mwili umevimba tayari. Tayari ile sumu imeshaingia kila eneo la mwili wake. Usiku akiwa amevimba mwili na hali ni mbaya, akajiambia siwezi kuuawa na nyoka kwa sababu uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Nina uzima usioweza kuuawa na sumu, kwa sababu Yesu alisema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Biblia inasema hata wa kila kitu cha kufisha hakitawadhuru. Even a deadly poison, hata kama sumu ya kumua mtu sekunde hiyo hiyo ikiingia ndani yao haitaweza kuwadhuru. Maneno hayo aliyasema Yesu ni ishara, yani moja ya mambo ambayo ni moja ya bonus ambazo zinafuatana na mtu aliyeokoka.
Ni moja ya bonus ambazo zinafuatana naye, ni moja ya ishara, yani vitu ambavyo vinapaswa kutokea ili watu wajue kwamba umeokoka. Come on! Kalabashandarabakosa. Bonus hizo. Akalala usingizi baadaye, yani usiku akapata usingizi akaweza kulala kwa sababu sumu iliyofanya kazi kwa kasi. Kuna nyoka porini wanawagongaga simba, simba anagaragara, anaruka juu, analia mpaka kufa. Ile sumu ikashindwa kuchukua uhai wa yule jamaa bwana. Ilipofika asubuhi, mwili ukarudi kwenye hali yake, sumu ikaondoka, jamaa yuko barabarani. Watu wanamuuliza swali, imekwaje? Akamwambia, niliwaambia uzima wa Mungu unakaa ndani yangu, na kwamba hii sumu haiwezi kuchukua maisha yangu. It is impossible mimi kufa. Ushuhuda wa mwisho sasa, sisi zinatoka wapi? Kwa sababu naona zinakuja zenyewe tu. Wakati naongea zinakuja zenyewe. Na kwa sababu zinakuja zenyewe, naomba niziseme zote. Amen. Alafu nitafundisha sasa vitu ambavyo napaswa kufundisha siku ya leo. Kenya, kuna sehemu fulani Kenya, wanafunzi walikuwa wanafanya ibada pamoja. Kuna sehemu fulani Kenya, sikumbuki ilikuwa ni eneo gani, lakini ushuhuda nilisikia kwa mtumishi wa Mungu Apostle Grace Lubega. Akasema akaingia kijana wa Al-Shabaab. Alipoingia akamwambia stop, akafyatua risasi. Al-Shabaab kuna nani waliosoma Kenya kidogo na sasa hivi sijawasikia. That guy, kale jamaa kakaanza kufyatua risasi bwana. Kakamchapa risasi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanaanguka wanakufa. Wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Kajamaa kamekaa, kanaangalia, kakasema uzima wa Mungu ndani yangu hauwezi kuuawa na mpagani huyu ambaye hajaokoka. Akasema Kiingereza, I can never fall into the hands of pagan. Siwezi mimi kufa na kuanguka kwa mikono ya mpagani. Yule jamaa akafyetua, walikuwa ni kadhaa, wakawaua watu wote waliokuwa wanasali kwa sababu hawapendi hizo ibada. Alivyomwangalia akaambia hivi, wewe una bahati na Mungu wako, ondoka hapo. Hakumuua. Kwa sababu gani? Ndani alijikumbusha hivi, kuna uzima ndani yangu usioweza kuuawa. Na mimi nasema hivi, una uzima ndani yako usioweza kuuawa. Nasema una uzima ndani yako usioweza kuuawa. Nasema una uzima ndani yako usioweza kuuawa. Acha watu wengine wa nje wawe na shuhuda ambazo wanazijua wao. Yamkini shuhuda zao ni kutoka kwenye ujinga wao. We don't share this testimony. Ushuhuda wetu ni tofauti na watu wengine. Hata kama usikie vitu vingi sana kwenye social media, lakini usisahau kujiambia kila wakati, nina uzima usioweza kuuawa. Nina uzima usioweza kuugua. Kama unaamini hivyo sema amen kubwa. Naomba niseme mambo matatu sasa. Naomba nielezee mambo matatu. Kwenye hii mistari minne tuliyosoma kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni ushahidi. Jambo la pili ni ushirika. Jambo la tatu ni ushuhuda. Jambo la kwanza ni ushahidi, alafu jambo la pili ushirika, alafu jambo la tatu ushuhuda. Yaandike tu kwa kufuatana. La kwanza ni ushahidi, la pili ni ushirika, alafu tatu ni ushuhuda. Evidence, fellowship or communion, koinonia and testimony. Ushahidi, ushirika na ushuhuda. Vitu vitatu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha kwenye paragrafu hiyo. Nikisema ushahidi namaanisha nini? Nisikie kidogo hapo kwa makini. Yohana anaanza na kuelezea ushahidi alionao kwenye kile ambacho anataka kutuambia sisi. Listen, kila mtu anipe kichwa chake kidogo nitazame. Yohana anaanza kuongea. So kama validator, kama mthibitishaji wa haya mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia, akaanza kuzungumza. Sikiliza, lile lililokuwako tangu mwanzo. Anajaribu kusema kitu gani? Ukitaka uelewe kile kipengele cha kwanza tu peke yake, lile lililokuwepo tangu mwanzo, unarudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye. Hakuna kitu kilichofanyika ambacho kilipaswa kufanyika pasipo yeye. Anaendelea anasema, ndani yake ndimo kulimokuwa, siwasikii, ndani yake ndimo kulimokuwa na Na huo uzima ulikuwa kitu gani? Nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani. Kama uzima ulikuwa nuru ya watu na nuru inang'aa gizani na giza halikuiweza, maanake uzima unaangaza mahali penye giza na giza halikuiweza. Ndo lililokuwepo tangu mwanzo ni uzima, na ndani ya huo uzima palikuwa na nuru. In fact, wakati Mungu anasema iwe nuru, ulikuwa ni uzima, unasema light be, kwa sababu nisema na huo uzima ulikuwa nuru. Kwa hiyo maanake nuru imetokea ndani ya nini? Kwa hiyo in the life of God there are forces of light. Kuna nguvu ya nuru inatokea ndani ya ule uzima, anasema Yohana, na ile nuru inang'aa mahali penye giza. Haijalishi ni giza la namna gani liko duniani, magonjwa ya kufisha, vifo, vitu kama vile. Na nimesema nuru inang'aa mahali penye giza. Kwa kifupi ni kwamba uzima unang'aa mahali penye giza, kwa sababu nuru inatokea kwenye uzima, nalo giza likuweza. Weka mkono wako mmoja juu, sema ninao uzima ndani yangu. Sema ninao uzima ndani yangu, na huo uzima nilionao ni nuru ya maisha yangu, kinyume na giza la magonjwa, kinyume na giza la mauti, kinyume na giza la ajali. Sema vitu hivi vyote vitakaponiona havitaniona mimi, vitaona uzima usiouawa, usiovunjwa miguu, usioharibiwa, usioharibiwa ngozi, usioharibiwa ini, usioharibiwa moyo, usioharibiwa figo, kwa jina la Yesu. Anasema ndo lilikuwepo tangu mwanzo Bwana. Kwa hiyo maanake aliyekuwa anasema light be, na iwe nuru, alikuwa ni uzima ambaye ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. He was in the beginning. He was in the beginning. Imagine, tuzungumze kidogo. Hivyo nafikiri aliyeona kitu kikubwa kati ya Musa na Yohana nani? Kati ya Musa na Yohana nani aliona kitu kikubwa? Mimi nasemaga ni Yohana ameona kitu kikubwa. Kwa sababu gani? Musa aliona hivi, hapo mwanzo kulikuwa na mbingu na nchi. Musa alipopelekwa kwenye mwanzo, ile vision aliyoiona, kala masote paros, aliona mbingu na nchi. Yeye aliona mbingu na nchi. Yohana alipopelekwa kuona na Bwana Yesu, yeye hakuona mbingu na nchi. Alipoona mwanzo, alimuona mwana wa Mungu Yesu. Kwa sababu hapo mwanzo huyu anasema kulikuwa na mbingu na nchi, huyu anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Kwa Yohana, ndio maana unapaswa kujua hivi. Kwa mfano hivi na habari Isaya alipoangalia, alipochukuliwa, akanyakuliwa, akapelekwa ulimwengu wa roho, aliona upindo wa vazi lake umejaza hekalu. Alafu Yohana alipochukuliwa, unajua aliona nini? Hekalu lenyewe ndo mwana kondoo. Angalia, huyu alipochukuliwa aliona upindo wa vazi umejaza hekalu. Alafu Yohana alipoangalia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana akaona ya kwamba hekalu lenyewe ndio mwana kondoo. Tufunge kitabu cha Ufunuo Yohana sura 19. Karabashanda rabakos libakando izalia kataros. Mstari wa 11. Mstari wa 11. Mefika Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11. Biblia inasema kwa sauti moja tusome. Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochomjwa katika damu, na jina lake aitwa nani? Sijawasikia nani? Nani? That is John. Alichokiona kwenye mwanzo ilikuwa ni neno. So naomba to cut your conversation.
Nimesema vitu vitatu. Cha kwanza nimesema ushahidi, naomba tuzungumzie kwa ushahidi. Huyu ndugu tuache kwanza ile proof alikuwa anaelezea kwa yale aliyoona kwa macho yake ya nyama, lakini Mungu alimpeleka kwenye mwanzo wa mwanzo, akamwonyesha kwamba kwenye mwanzo palikuwa na neno, palikuwa na neno. Alafu akasema hivi, lile tulilolisikia. Anasemaje Yohana? Tumeishi naye, tulimsikia anasema, tulimsikia anafundisha. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anatembea naye, anakuelezea. Nataka muone hiyo picha. Tulimsikia kwa masikio yetu, tulimsikia alipoongea na mtu kipofu, tulimsikia aliposema na kiziwi, tulimsikia aliposema na wafu, aliposema na Lazaro akiwa amekufa, tulimsikia. Tulisikia neno lake, alikuwa neno la kawaida, lilikuwa ni neno lenye amri, lilikuwa lina mamlaka ndani yake, tulimsikia. This is John anasema tulimsikia. Imagine wakati yule mama mjane anampeleka mtoto wake kaburini, wakiwa kwenye mlango wa mji, Yesu akamfuata yule mama mjane akampa pole. Walimsikia akimwambia yule binti, damsel talitha kumi, eh? Maanake little girl rise up. Walimsikia akaambia kale ka kijana ambacho kalikuwa kamekufa, akamwambia hivi, binti simama. Kakatoka kwenye jeneza, kakasimama, kakaanza kutembea. John alikuwa hapo. Kama Yohana alikuwa anapenda kulala kwenye miguu ya Bwana Yesu, maanake alikuwa amekaa hapo anaangalia. What? Kabinti kakasimama, akakabidhi kwa mama yake, akamwambia mpeni chakula. Walisikia neno lake, wakasema no way, hili neno sio la kiongozi wa kidini. Hapana, walisikia. Lakini pia Yohana anasema hivi, lile tuliloliona, waliliona. Nafikiri walikuwa na observe. Kuna wakati walikuwa wamekaa kwenye boat, bahari ikachafuka, walikuwa wamekaa naye. Nafikiri walikuwa wanapiga story hapo kabla hajasinzia na kulala, wakiwa pale safarini. Nisikize kwa makini. Dhoruba ilipokuwa kubwa, Yesu amelala, wakaenda kumwamsha, wewe master, hujaji ya kwamba sisi tuko kwenye mazingira magumu muda huu? Anambia, mbona mna imani haba? Changamoto ni kitu gani? Akasimama, akauambia upepo na dhoruba ikamtii. Unajua alisemaje? Wasema huyu ni nani hata upepo na mtii? Maanake bado walikuwa na swali, wanafanya utafiti, ni nani huyu mpaka upepo na mtii? Niwape siri. Yesu aliposimama mbele ya upepo, unajua aliwaambiaje upepo? I was in the beginning. Yani kabla ya wewe kuwepo mimi nilikuwepo. So umesimama mbele ya aliyekuwepo kabla ya wewe kuwepo. Upepo ulipomtazama hivi, haukumwona tu Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Yusufu, ulimuona neno aliyekuwepo tangu mwanzo. Karudi nyuma. Mimi nafikiri wakati Bwana Yesu anamfufua, wakati Bwana Yesu anamfufua Lazaro, wakati amepata hiyo taarifa ilimuuma, kwa sababu najua kwa nini ilimuuma na akalia. Anajaribu kusema wakati niko mwanzoni nilimpa mwanadamu uzima usiouawa. Sasa akamwangalia yule ambaye anawaua watu, akajisikia kulia. Sio kilio cha kawaida, no. Hiki kitu sikukiweka ndani ya mtu mwanzoni, kimetoka wapi? Aliposema mbele ya mauti akasema, Lazaro toka, njoo. Imagine mtu ambaye alikuwa amefungwa sanda mwili mzima na ni siku ya nne, akatoka amefungwa sanda. Bila sema akatoka hali amefungwa sanda. Akatoka Lazaro, nafikiri alikuwa anatembea hivi na sanda amefungwa kila mahali. Watu wakasema what? Yohana alikuwa kwenye utafiti, akimwangalia hivi anasemaje? Huyu sio mhubiri. Huyu sio mhubiri. Huyu ni amna, sio mhubiri. Yohana alipokuwa anasikia alivyokuwa anamuona anavyofanya, Yohana in fact mpaka nafikiri alikuwa analala pale ili kumpapasa papasa.
Anataka kujua huyu ni mtu au mpaka Yohana aandike haya, maanake alikuwa kwenye utafiti. Neno la huyu ndugu likoje? Tumekaa na watu wa dini miaka mingi, tumekaa na manabii, hawakuwa wanafanya haya. Imagine, Yohana aliona, Yohana alipapasa. Unajua Yohana alirudi na conclusion gani? Hakuja akasema tu huyu ni mwana wa Mungu. Hakuja akasema tu alikuwa ni mhubiri mwenye nguvu za Mungu. Alikuja akasema huyu ni neno la Mungu, ni uzima wa Mungu, sio mtu wa kawaida. Haijaishia hapo. Yohana akashuhudia wakati wanamtesa, wakaanza mchakato wa kumtesa. Na kueleza haya kwa sababu huyu anayekwambia amekuwa ni shahidi kuanzia mwanzo. Kwanza Mungu alimuonyesha mwanzo ukoje, na akawa shahidi wa huduma ya Bwana Yesu. Wakaanza kumtesa, Yohana alikuwepo. Wakampeleka msalabani, Yohana alikuwepo. Alimuona msalabani. Wakamzika, Yohana alikuwepo. Hizo habari Yohana alikuwa anazitazama, sio tu kuzisikia. My God. Na kuna sehemu kwa Biblia mnakumbuka baada ya Mariamu kwenda kumpa taarifa Petro ya kwamba Bwana amefuka. Petro alitoka na Yohana, si sawa? Walitoka na Yohana. Wanakimbia sana. Walipofika wakaanza kumtafuta. Petro akasemaje? Wamemweka wapi Bwana wetu? Wamemwiba. Biblia inasema, ukienda kusoma vizuri kwa makini, Yohana alijua peke yake ya kwamba amefuka. Ila Petro alifikiri wamemwiba. Yohana peke yake ndiye aliyejua kwamba amefuka. He was sharp. Hapa tunaandikiwa kitu na mtu ambaye alikuwa sharp, na mtu alikuwa na utafiti wa kina sana. Yohana akajua amefuka katika wafu. Yohana alikuwepo. Alipokuwa anawatembelea, Yohana alikuwepo anaangalia, amefuka ise. Ni huyu hapa kabisa. Tomaso akaruhusiwa kumgusa. Ni mwenyewe, sio mzimu, sio pepo, ni yeye kabisa. It's not a ghost. Mtu ana mwili wake. Yohana alikuwepo. Siku anapaa kwenda mbinguni, Yohana alikuwepo Galilaya kwa ule mlima. Yohana alikuwepo anamtazama hivi. My, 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 my. Anatoka sentimita 2, anapanda sentimita 3. Wanamuona anatoka. Bwana Yesu akunyakuliwa. Akunyakuliwa. Bwana Yesu akuchukuliwa kama Elia. Bwana Yesu alitoka hatua kwa hatua. Anaongea naye, he was lifted, lifted. Yani wangapi wanaifahamu lift inavyotembea? Ni wewe, ninyi umepanda lini gorofa kwanza tuelewane. Maana maisha mikono wengi. Mnafahamu lift za magorofa zinapokwenda, zinaenda taratibu, haziendagi haraka. Ndivyo alivyokuwa ananyanyuliwa mbele yao. Taratibu anamuona. Ametoka ground level. Bwana hajakanyaga. Ya, anatoka, anatembea, anaambia kwa hiyo hivi na hivi na hivi. Imagine mtu anakuambia hivi, hivi na hivi na hivi, alafu unaangalia hayupo kwenye ardhi. Nye watu wale ndugu waliona vitu. Wanaangalia anatoka mbele ya macho yao. What? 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 Alafu yeye anaongea nao, kwa hiyo bwana mfanye hivi na hivi na hivi. Huyu anaenda. Kwa hiyo mimi mwenyewe nisingesikia maneno yake, to tell you the truth. Mimi nilikuwa naangalia hiyo mechanism. Neno ana challenge kani ya mvutano. Ana challenge gravitational force. Anaiambia gravitational force, mimi ndo nilikuwepo, mimi ndo nilikuweka. Anaiacha gravitational force. Inamwambia you just go. Sisi hatuna biashara na wewe. Akapokelewa na wingu mbinguni, akachukuliwa mwana wa Mungu. Wanamuona mchakato mzima. Anakuja huyo mtu mwenye ushahidi huo, ushahidi wa macho, anakuja kuambia lile tuliloliona, tulilisikia, tukaliona, alafu tukalipapasa kwa habari ya neno la uzima, ambaye ni mwana wa Mungu. Anakuonyesha maisha yake yalibadilikaje. Kwa nini nimefika point na yeye hakuweza kuuawa na mafuta? Nafikiri alikuwa na meditate kitu. Ilikuwa imejaa kwenye dhamiri zao. Ilikuwa imejaa ndani yao. Nisikizeni. Hakuna wakati utapata ufunuo wa kuweka maisha yako kwenye aina fulani ya utukufu, isipokuwa kuna wakati mwingine ukae na kutulia na kuyatafakari ya mambo kwa kina kidogo. Yohana Na wale ambao mnakumbuka vizuri, alipofufuka, wakati amefufuka, kuna siku alienda kwa ukuta. Niwachekeshe kitu, niwafurahishe. Alipowakuta Bwana akamwambia, wanangu, mna kitoweo? Akamwambia hatuna. Akamwambia okay, rusheni pale, jarifeleni pale. Waliporushia wakapata samaki wengi. Alafu akamwambia hivi, njooni tupate kitoweo. Hivi unajua wanasema hivi, yule samaki waliyemla hakutokea bwawani. Yeye alimwandaa kwenye moto. Yaani sikizeni, samaki hakutokea bwawani. Yaani hawakuchukua kwenye moja ya samaki wa bwawani, walikuta tayari ameshaandaa samaki. Hakutokea bwawani. Wale watu wameona vitu vigumu kwa sababu wao wametoka kuvua samaki, basi wampe ili watengeneze. Wakuta ameshatengeneza na ameshaweka mkate pale. Njooni wanangu tupate kitoweo. Yohana akasema, my good God, what is this? Leo anakuja kuambia kwamba he was not a preacher. He was not a pastor. He was not a pastor. He was not an evangelist. He was not an apostle. He was the word of life. Hakuwa mwinjilisti, hakuwa mhubiri wa injili, alikuwa ni uzima wa Mungu. Alikuwa neno la uzima. Ase, uliyemfuata sio kilaza, eh? Unajua kuna wakati mwingine, nisikizeni kwa makini. Najaribu kuelezea huyu Yesu ni nani. Nyie ndo mna majibu mazuri. Ukiwa na kashida fulani cha afya, ukaambiwa hivi utamwona professional, mtaalamu wa ile eneo, kuna kitu kinakwambia moyoni, oh, angalau nitaishi bora. Kuna wataalamu wa afya wametoka mahali fulani. Ukifikiria kwamba wale ndugu wenye PhD, wale ndugu ambao wanafanyaga watu operation, ndio ukajua ya kwamba labda wana uzima wa Mungu ndani yao, watakachokufanyia ndio uzima. Mara nyingi tuna ujasiri na wanadamu aisee, na vifaa vya kibinadamu tuna ujasiri sana, lakini tunamsahau huyu ambaye aliwekwa msalabani akaangikwa msalabani, alafu Mungu akatuambia hivi, now this is the huu ni mlango sasa wa kuingia kwenye maisha ambayo hayana aina ya mateso ambayo unaiona kwenye msalaba huu. Watu wanaacha kumuona yule, watu wanaangalia hospitali za rufaa, watu wanaangalia matabibu wale ambao ni professional. Nilikuwa namchekesha mke wangu nikamwambia hata root ya neno pharmacy ni witchcraft. Maana ya uchawi kwa Kigiriki ni pharmacy, pharmaceutical. Nimeangalia mwenyewe, nenda ka Google, nenda kaandike witchcraft in Greek, nenda kaandike hilo neno. Ukitoka hapa watakwambia ni uchawi. Kwa maana yake hizi pharmacies hizi originally ulikuwa ni uchawi. Walikuwa wanafanya enchantment na kukupa mizizi. Ndio maana nisikize kwa makini, wanakasirikaga sana kama hakuna magonjwa yanayoendelea duniani, kwa sababu watafunga makampuni yao. Pharmaceutical. Wanajua, yani lazima wafanye kitu cha kuboost shughuli zao ili ziende. Sababu angalia, pasipokuwa na magonjwa manake haiwezekani. Wakafanya biashara yao na wakafanikiwa. Originally it was from witchcraft. Check watu walivyo na ujasiri na hivi vitu. Siyasema usitumie dawa kwa sababu hata na mimi wakati mwingine natumia kwa ajili ya hawa bwana mdogo hao. But I have to speak something for them. Na watamkia kitu ambacho dawa haiwezi kuwapa. Na kanao na kunena kwa lugha na kuambia kitu ambacho dawa haiwezi kuwapa. I know. Na program maisha yao sio kwenye dawa, na program maisha yao kwenye kweli. Nilisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itafanyaje kanisa? Najishawishi kila siku ya kwamba pana uzima usiotolewa na dawa. Na wakati mwingine watu wanakuambia hivi, mchungaji, nimefanya operation wakati najifungua mimba ya kwanza, inawezekanaje tena mimba ya pili nikaweza kujifungua bila operation? Nikamwambia inawezekana.
Eti Neema inawezekana? Josi ndio unaweza kuelezea vizuri. Eh? Simama wakuone, wewe unaweza kuelezea vizuri. Simama tu wakuone alafu mimi nitaelezea. Huyu ndo Neema. Ehe, naomba tamuelezea yeye sasa. Neema alifanyiwa operation ya kwanza kwa sababu mtoto alikuwa ametunga nje ya uzazi. Alifanyiwa operation. Alafu operation ikiwa ina miezi mitatu akapata ujauzito. So that is very risk. Miezi mitatu ni mbichi. Inawezekanaje sasa ikakuwa wakati operation ni mbichi? Wakamwambia hivi, hiyo mimba lazima tuitoe kwa sababu itakapokuwa ikikua itakuwa inafumua mshono, itakuwa ni hatari kwa maisha yako. Akanipigia simu. Akaniambia ameniambia hivi na hivi. Nikamwambia hatutoi mtoto. Haipo kwenye familia yetu kutoa mtoto kwa sababu ya operation. Nitamwambia tu patakuwa panapona alafu mtoto anakuwa vitenda kwa wakati mmoja. Kwa sababu I believed kwamba pana kitu kiko kwenye maisha yake ambacho hakitaruhusu tumbo lichanike wakati operation inakuwa. Sema amen. Ikakua, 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 ikafika wakati wa kujifungua. Ulijifungua kwa operation? Kawaida bila operation. Tumbo lilikuwa na operation iko pale, wala ikufumuka. Sema Mungu ajulikane kuwa ni amin. Na wanadamu wote ni waongo. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, alienda hospitalini akamwambia hivi, una kisukari. Walimwambia una kisukari. Akaambia hivi, mimi sijawahi kuwa na kisukari. Una kisukari? Anambia siwezi kuwa na kisukari. Akacheka hospitalini, akamcheka na sijawahi kuwa na kisukari. Sijawahi kuwa na kisukari. Unanichekesha kweli daktari siku hizi. Akarudi nyumbani anacheka sebuleni. Mke wangu akamwambia, vipi mbona unacheka? Mimi eti wananiambia na kisukari. Mimi nakitoa wapi? Hawa ni majitu ambaye najua hakuna excuse ya kwamba uzima wa Mungu unakaa ndani yao. Akacheka. Hivi unajua anavyocheka hivyo, kisukari kinateseka, kinaona aibu. Tuondokaje sasa? Tuondoke kwa staili gani? Kinaona aibu. Ukitaka kumwaibisha shetani mcheke na kumzomea. Eh? Kala mashanda rabakosa. Haiko ndani yangu mtu kuniambia moyo umeharibika. Umeharibika alafu? Alafu hivi na habari mimi naweza kuishi bila moyo? Taelezea kwa nini. Imeandikwa Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Kwa maana yake Kristo anaweza kukaa ndani yangu wakati hakuna moyo na nikaishi. Sitaji kwenda kuangalia moyo unapigaje pigaje, kwa sababu hata kama ukisimama Kristo ataendelea kupiga mapigo ya moyo. Haiwezekani. So huwezi kuniletea ripoti yote kwa maisha yangu. Mungu wengine ametusaidia. Nilienda kupima siku moja, nilipopima akaniambia una hypertension. Nikamwambia unachekesha kweli wewe dada. Na hypertension imetokea wapi? Una hypertension, unaona vipimo vinaweza, akakasirika. Nikamwambia uone kwamba vipimo vyako vina uongo mwingi. Pima uone. Akasema labda ulikuwa na mawazo. Wewe umesema na hypertension, alafu mbili ukasema nilikuwa na mawazo. Mbona umesema nilikuwa na mawazo? Akasemaje? Haipo. Nishakwambia vipimo vyako vina matatizo. Nikatoka nikaondoka, sikurudi tena, sikurudi. La, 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 la. Yohana anatupa uthibitisho, proof. Hawa jamaa huoni ya kwamba kuna mtu anaumwa humu. Hawa jamaa huoni kuna mtu alikuwa amelazwa. Ndio maana Petro akiwa na huu ushawishi alimfuta akamkuta Ainea, akamwambia Ainea, Kristo akuweka huru, inuka, ondoka hapo. This man of God amemkuta Ainea amelala miaka 8. Sinasema miaka 8. Miaka 8 Biblia inasema amelala kitandani, hawezi kuamka. Alipofika hakuanza, wewe pepo uliokaa miguuni ninakupiga, wewe pepo umekaa kwenye mabega ninakupiga, wewe roho za mizimu, madhabahu ya familia yao, mwachie aende. Akaongea hayo, akamwambia hivi, Ainea, unakumbuka kabisa nini Yesu alifanya kwa ajili yako? Ainea, wake up and go. Ainea, inuka, jitandikie. Ainea alipomsikia Petro akainuka, akatandika kitanda, wakatoka naye.
Nini ambacho alikuwa na communicate Petro? Anaambia Ainea, mara hii umesahau. Umemsahau tuliyemfuata. Umemsahau tuliye naye. Umemsahau alichokifanya. Mara hii na mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Maadamu unaishi hautalala mahali na kufanyia operation. Labda kama unapenda. To me is not my testimony. Na hata wale ambao imewatokea ndo nakufundisha usipate shida. Na huo unaiambia operation mara nyingi. Uzima Mungu unakaa ndani yangu. Ile operation itajitengeneza vizuri zaidi. Sababu unajua vitu vingi vinafanyika. Watu wanafanyia operation wanaoza ndani, wanajaa matumbo. Vitu vingi vinafanyika. If you don't have your trust, if kama una ujasiri na Mungu, you lose your life. Ainea, ondoka hapo ulipo. Ajaribu kumshow kitu gani? Umemsahau uzima wa Mungu ambaye yuko ndani yako na yuko pamoja nawe. Unafanyaje kitandani Ainea? Unafanyaje kitandani Ainea? Ainea alipokuwa akimsikia Petro, sikiliza, nguvu haikutokea kwa Petro ikaenda kwa Ainea ndio ikamfanya Ainea asimame. Ila nguvu ilitoka ndani ya Ainea mwenyewe ndio ikamsimamisha Ainea. Alichokuwa anakifanya Petro ni kuamsha ile nguvu iliyokaa ndani yake. Amjasoma Biblia inasema kwamba atukuzwe yeye awezee kufanya mambo ya ajabu kupita haya tuyaombayo, kupita haya tuyawazayo, kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Hiyo ndio nguvu ambayo iliingia kaburini ikakuta mwili fulani umekufa unaitwa maiti, ikarudisha ukiwa mzima fresh, hauna jeraha lolote, na hiyo nguvu inakaa ndani yako. Sema amen. Na hiyo nguvu inaitwa uzima wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, the life of God. Haya, huu ni ushahidi unatolewa. Tuende stage 2, nizungumzie, hauna haja hata kuandika, mimi naomba nielezee tu. Mbili, inakuja kwenye ushirika. Tusome mstari wa pili. Some mstari wa pili. Na uzima huo ulidhihirika, anasema Yohana, ulidhihirika, ulikuwa wazi, nasi tumeona, tena twashuhudia, tena tuna ushahidi na kuwahubiri ninyi. Angalia, tunahubiriwa uzima wa milele, the life of God. Uzima wa milele ni uzima wa Mungu, sio maisha baada ya kufa. Ni uzima wa Mungu uliofanya uwezekane kufanya kazi kwenye maisha yetu hapa duniani. Uzima wa milele. Angalia kinachosemwa hapo, uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Maana yake nini? Come on. Huu uzima anaosema hapa, mwanzoni ulikuwa kwa Baba. Sio tu ulikuwa kwa Baba, ni uzima unafanya kazi ndani ya Baba sekunde hii. Ulikuwa kwa Baba, yani ulikuwa ndani ya Baba uzima, alafu ukaja ukadhihirika kwetu. Anasema kitu gani Yohana? Maana yake tulichokuwa tunakiona ni uzima wa Baba mwenyewe. Hilo tuliona na kulisikia, twawahubiri ninyi. Nataka muone kwa kipengele, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Nataka nionyeshe, nataka tushirikiane nini? Haleluya. Mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Haya, twende. Uzima ulikuwa kwa Baba, uzima huo unaitwa Yesu Kristo, tukauona sisi. Anatuhubiria sisi Yohana ili na sisi tuingie kwenye shirika. Maana yake nini? Anaposema tuingie kwenye shirika hivi, maana yake na sisi pia uzima ule ule ambao ulikuwa ndani ya Baba uanze kufanya kazi ndani yetu, ili kama Baba ambavyo hawezi kuumwa na sisi tusiumwe, kama Baba ambavyo hawezi kuvunjwa mguu na sisi tusivunjwe mguu. Yaani maana yake tuingie kwenye ushirika. Anatuhubiri na sisi tushirikiane. Tushirikiane nini? Tusiumwe kama wenyewe ambavyo hawaumwi. Ya. Mnielewi watu wa Mungu. Kama jinsi ambavyo wenyewe hawamezi dawa na sisi tusimeze dawa kama wasivyomeza dawa wenyewe. Tunahubiriwa na sisi ili na sisi tuingie kwenye nini? Kwenye ushirika. Sema ushirika. Hii ni timu ya watu wasiokunywa dawa. Nilikuwa nasoma jana. Nikatoka nje nikashika Biblia yangu nikaenda kwenye miti. Nikaanza kuiangalia miti. Roho Mtakatifu akaniambia, unaona hii miti? Ndio. Na yenyewe ina aina fulani ya uzima. Ndio maana iko hivyo ilivyo. Na ukiukata itakuonyesha kwamba ilikuwa na uzima fulani.
Kwa kuna uzima wa Mungu unaenda kwenye miti. Nikawa naangalia ndege. Na kuna uzima Mungu aliutoa kwa ajili ya ndege. Okay? Nikawa naangalia vitu vyote vinavyozunguka vyenye uhai. Roho Mtakatifu anafundisha, ananiambia vyote vilipewa aina fulani ya uzima. Ndio maana viko hivi, ndio maana vinachanua, ndio maana vinaruka kwa furaha. Ndio maana vinafanya kazi. Mpaka na sisimizi kuna uzima alipewa. Ndio maana na move. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunao mpaka kwa sisimizi akiwa anatembea hivyo jue ni ndani yake kuna uzima amepewa. Alafu akaniambia hivi Roho Mtakatifu, na huu uzima angalia pembeni, nikaona watu wanatembea barabarani. Haya, na hawa watu mbona naona barabarani, hata kama wanamtukana Mungu, hata katika ile hali ya anguko, lakini bado wanatembea barabarani. Manake kuna sehemu ya uzima wa Mungu ambayo inafanya kazi ndani yao. This is very lovely God. Huyu ni Mungu mzuri sana. Kuna aina fulani ya uzima ambao amewacha kwa wenye dhambi mpaka muda huu. Ndio maana wanatembea barabarani hali wakiwa wanafanya zile dhambi. Kuna uzima wanao. Sasa Roho Mtakatifu akanichukua kwenye uhalisia akaniambia hivi, kama kuna aina fulani ya uzima Mungu aliachilia kwa kila kiumbe na mimea, ndio maana inaishi na inafanya pamoja na anguko, pamoja na uwepo wa shetani, haikauki. Kuna namna ina sustain. Nataka niwachukue hapa, nataka niwape ufunuo mmoja ambao utambamiza shetani mbele ya maisha yenu. Na hakuna siku utakaa na kumfurahisha shetani. Utakaa mahali na shetani atapata shida. Naomba nikupe siri. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, pamoja na uwepo wa mapepo, hii miti bado inastawi. Pamoja na uwepo wa majini, watu wanatembea barabarani. Pamoja na uwepo wa nguvu za giza, watu wanatembea barabarani. Akaniambia hivi, ule uzima ambao Mungu aliwachilia kwa mwanadamu, bado yule mwanadamu anaweza kulogwa akaingia hospitalini, lakini wakamtibu bado akatoka asife. Maana kuna kitu amekiweka Mungu hata kwa watu ambao hawajaokoka, kinaweza kumtoa mtu kwenye mauti. Alafu Roho akaniambia hivi, vipi uzima wa Mungu wa jumla uje kukaa ndani yako? Nikapata jibu moja, naweza kuishi maisha nayoyataka. Naweza kuishi maisha nayoyataka. Kwa sababu hao pamoja na hali ya anguko, pamoja na hali ya anguko, tena hawaukiri ubwana wa Yesu. Ila kuna uzima wamepewa. Hapa nisikilize. Hivi nauliza swali moja rahisi. Watu walioko nje hawauguagi? Mnijibu kama watu wenye uhai. Wanaugua eh? Si wanaweza kupona bila hata kutibiwa? Maana kuna uzima ambao wamewekewa ndani, bado una uwezo wa kuresist nguvu fulani na bado ukashinda. Si zaidi sana lile ambalo lilikuwa kwa Baba likadhihirika kwetu kama mwana, likaingia ndani yetu, tukalipokea sisi tunaoamini. Sasa sisi tu kwamba tunaokolewa kutoka kwenye zile nguvu za giza. Kansa ikikuona nasema hivi, no, huyu mtu gani amekuja mahali hapa? Huo ni ushuhuda wako mshirika wangu. Nasema huo ni ushuhuda wako. Mchungaji, uzima huu sasa hivi ninao. Uzima wa Mungu. Uzima kama uzima wa kawaida, magonjwa yanashindwa kuchallenge kiujumla. Je, huu? Weka mkono wako mmoja juu. Sema nina uzima usiouawa. Anahubiri Yohana ili uingie kwenye ushirika. Nataka nikuulize mshirika wangu mmoja huko mahali hapo. Unataka kuingia kwenye ushirika? Unataka kuingia kwenye ile camp? Unataka kuingia miongoni mwa hawa watatu? Anasema Yohana, ili wawe moja kama mimi na Baba tulivyo moja. Ndio maana kuna wakati Yesu akasema hivi, I and my Father are one. Mimi na Baba ni moja. Mnakumbuka ufunuo uliwahi kuondoa mbawasili kwenye mwili wa mtu wakati nafundisha hapa kanisani. Yule mtu mbawasili kaondoka wakati nafundisha hilo neno kwamba I and my Father are one. Mimi na Baba ni moja. Na Yesu aliomba akasemaje? Ninaomba wawe moja kama mimi na wewe tulivyo moja, ili wasiwe wao tu peke yao, ili tuwe moja. Maanake Baba, Mwana na wewe mtu wa Mungu uliyeketi mahali hapa, ili tunapoenda mahali CDT asiende mwenyewe, tuende kama mtu mmoja. Tunapoenda mahali stendi asiende mwenyewe, tuende mtu 3 in 1 inaitwa. Hey. Aende mmoja, wawe moja. I can never be defeated. Siwezi kushindwa kwenye haya maisha. Siwezi kufeli kwenye haya maisha. Jiambia maneno, usiniambie tu amen. Sema siwezi kufeli. Sema siwezi kushindwa. Sema kansa haiwezi kuingia kwenye mwili wangu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sema ukimwi hauwezi kuingia kwa mwili wangu, wala huwezi kukaa. Kwa jina la Yesu. Virusi haviwezi kuingia kwa mwili wangu, wala haviwezi kukaa. Sema kwa sababu nimeingia kwenye ushirika na Baba, ule uzima alionao ninao. Huo uzima ambao ni Kristo Yesu umeingia ndani yangu, umeingia kwenye roho yangu, umeingia kwenye nafsi yangu, umeingia kwenye mwili wangu. Sema siwezi kushindwa. Hala. Eti Bwana jamaa anatuhubiria sio tuache dhambi, anatuhubiria tushirikiane. Yaani maanake kama wao wanavyofanya na sisi tufanye kama wao, kama wanavyoishi na sisi tuishi kama wao. Am I communicating? Wewe endelea kuongea mambo ambayo hayapo. Ndoa itaharibika, utakufa, watatuacha tuko hapa. Wengine hatufi. Nikwambie, unajua duniani Mungu haikuwa bahati mbaya kuishi duniani. Pana vitu viko duniani pia viko mbinguni, lazima vifanyiwe kazi vizuri. Mande go barade go. Sababu duniani hautaishi na mke na mbinguni hutaishi na mke. But this is the time unaishi na mke wako vizuri. Ukitoka hapa duniani unaolewa na Bwana Yesu. Wewe anza leta mchezo. Wengine tuna kazi hiyo uzima, Mungu anafanya kazi ili niendelee kumuona huyu mrembo. Mimi siku moja niko mbinguni alafu ameolewa na mtu mwingine far from me. Huo sio ushuhuda wangu kwa jina la Yesu. Tazeka na huyu mrembo. Afi mtu. Nimesemaje? Sio mtu anaota sio amekufa kwa ndoto, mwambie si nimeamka niko hai. Hafi. Kwa mtu katoa wimbo wa namna hiyo, leave it. Chana naye, mwache ndo anaondoka, safari yake imeishia hapo. Wenzake nao aliimba hizo nyimbo, kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wa. Nataka tuvuke ng'ambo twende kule tukaishi naye. Akaja akawachukua wachache tu akawapeleka kwao. Alipowapeleka wakarudi wakasemaje? Kwa nini? Nyie mlisema mmepakumbuka. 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 Ila tusiwalaumu, na wao umeucheza mara ngapi kwenye TV yako? Mara nyingi. It's very important. Tunapoimba nyimbo zetu, tunapofungulia nyimbo kwenye familia zetu, weka nyimbo ambazo zinakuandaa na shule zinazofuata, zinakuandaa na utukufu unaofuata, zinakuandaa na matendo makuu ya Mungu yanayofuata. Kama unaamini sema amen kubwa. Hivyo na Baba tunashirikiana na Baba, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana. Ushirika huu unatokana nini? Na uzima wa Mungu unaofanya kazi ndani ya Baba. Ulikuja unaitwa Mwana. Sema unafanya kazi ndani yangu sasa. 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 Sema ninao sasa hivi. Ninao kwenye ubongo wangu. Ninao kwenye moyo. Ninao kwenye ini. Ninao kwenye figo. Ninao kwenye tumbo. Ninao kwenye ngozi. Ninao kwenye miguu. Ninao kwenye mikono. Kwa jina la Yesu. Sema ninao. Yes. Ninao. Huwezi kutuchezea. Tunao. Tatu ni ushuhuda. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 tutasoma wote. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 tutasoma wote. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11. Tutasoma wote. Tutasoma wote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana. Biblia inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Ili maana ili mtu afe lazima ulimi wake useme. Maana asiposema hafi. Simeoni aliposema ndo mazingira yakaanza kutengenezwa yeye kuondoka. Ila Simeoni asingesema angekufa, angeishi asingekufa. Kwa lazima useme. Haya, waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje?
Sasa nataka tusome vizuri kama watu ambao wanao kweli ushuhuda. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Rudia tena kwa sauti. Soma tena. Na huu ndio ushuhuda. Aha, ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Anategemea kukupa? Atakupa labda ukifunga sana. Ah, kweli? Labda atakupa labda ukija kanisani sana. Labda ufunge saba kavu. Hebu soma tena, nasemaje? Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Endelea. Na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye na mwana hana. Niulize swali, nani ana mwana hapa? Je, una uzima? Nauliza swali, nani ana mwana? Unao uzima huo? Unaamini kwamba uzima huo unaweza kuikimbiza kansa? Unaweza kuyakimbiza magonjwa? Unaweza kuikimbiza ajali? Aliye na mwana anao huo uzima. Anao, sio atakuwa nao. Tunao. Tunao. ABC tunao. ABC kama tunao. Unao kwa watoto wako. Unao kwenye familia yako. Unao kwenye huduma yako. Unao kwenye biashara yako. Unao kwa jina la Yesu. Sema ninao. Huo ndio ushuhuda. 13. 13, some kwa sauti. Biblia inasemaje? Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kama unaliamini jina la mwana wa Mungu, maana yake nini? Unao uzima wa milele. Uzima wa milele, tafsiri nzuri ni kwamba ni uzima wa Mungu. Zoe, the life of God. I am fashioned to live like God. Programmed to live like God. As I walk, I walk like him. Ninao yani nikipiga hatua ndo yeye anapigaga hatua namna hiyo. Ninao yani. Ninaamka kwa sababu na uzima wa Mungu. Natembea kwa sababu na uzima wa Mungu. Sio kwa sababu na nguvu za kimwili. I have the life, very life of God. Nina uzima wenyewe kabisa, wenyewe sio kopi, ni wenyewe kabisa. Unakaa ndani yangu. Kuna tumaini la kuishi maisha marefu. Nawaambia kanisa, kuna tumaini la kuishi miaka 120. T.L. Osborn alipokuwa na miaka 60 alisimama kwenye mkutano wa Injili wakati mtumishi wa Mungu Pastor Chris yuko pale na yeye anasikia. Anasema akamwambia hivi, vijana, ngoja niwape siri. Akamwambia hivi, mimi na miaka 61 nimekuja kuzijua hizi siri, nimechelewa sana. Akamwambia hivi, mimi nayehubiri kwenu hata kama nisipoishi miaka 120, akawaambia hivi, katika neno la Mungu uwezekano wa kuishi miaka 120 upo. Kwa ukiona T.L. Osborn amekufa kabla ya miaka 120, ujue ni yeye T.L. Osborn. Lakini niwaambie vijana, kuna tumaini la kuishi miaka 120. Pastor Kristo akasema hivi, nilikuwa na kijana mdogo, sikuwa na excuse. Nikasema kama kuna hiyo possibility naichukua, naiweka upande wangu. Walisema hao wazee katika imani kwamba uwezekano upo wa kuishi mpaka wakasema kwamba imetosha. Mwenyewe. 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 Babu yangu alinipigia simu katikati hapo tukiwa na mke wangu. Babu yangu waga na program ya kumtumia sadaka kila wiki. Kila wiki. Akaniambia mwanangu, akaniambia kijana wangu, umekuwa ukinibariki muda mrefu lakini naomba nikupe mstari. Babu akanipa Zaburi 128. Babu akaniambia hivi, babu ana miaka 90 na kitu sasa hivi, 90 na kitu, aliyemzaa babangu mzazi, 90 na kitu. Akaniambia hivi, huu ndio mstari ambao niliusoma miaka mingi iliyopita. Niliusoma ukasema hivi, utawaona wana wa wanao na utaona uheri wa Yerusalemu. Nikasema ya kwamba oh, kumbe kuna tumaini la kuona wana wanao. Akamwambia hivi, mwanangu, na mimi sasa hivi nawaona na ninyi watoto wa watoto wangu. Kwa akaniambia shika huu mstari na wewe utaona watu. Babu akaniambia nao utaona watoto wako. Nikamwambia mke wangu, umesikia huo? Nikapiga magoti tukamshukuru Mungu, tukaikamata hiyo kwa sababu imetoka kwa babu. Unajua nini maana mstari kutoka kwa babu yako? Sio jambo la kawaida, ulitoka kwa babu. Nikasema kuna tumaini la kuona vitukuu, grand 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 daughter, grand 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 son, yani vitukuu kwa vitukuu mpaka unakwambia, yani mpaka unatosheka, unasema kwamba enough. Weka mkono wako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu kwa maana kunyosha yako. Jiambie na uzima wa Mungu ndani yangu.
Kila mmoja kwa sehemu yako. Magonjwa yatakaa nyumbani kwako, uharibifu hautakaa nyumbani kwako. Raba shanda raba kosa. Kila mmoja inua sauti yako, omba. Rekobalia sarila angra savila mande rebrovela. Mauti haitakaa kwenye tumbo lako hata kama